Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kundi C ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Vipers dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Uganda. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers ambao wanaonekana kuwa wa moto kweli kweli wanapokuwa nyumbani kwao nchini Uganda katika jiji la Kampala. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi C la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club anaburuza mkia akiwa na alama 0, akiwa amecheza michezo miwili. Simba Sports Club michezo hiyo yote ameweza kupoteza, lakini Simba anakwenda kukutana na Vipers mwenye alama 1, ambapo ikumbukwe mchezo wao wa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zimefanya vibaya. Kwa hiyo mmoja akishinda basi ataanza kujitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wenyewe wanakuambia hii ni do or die, lazima Simba apate ushindi ili aweze kufufua matumaini yake ya zaidi ya kwenda mbele katika michuano hii. Kumbuka Simba wana faida ya kuwa na kocha Robertinho Oliveira ambaye alishawahi kuwa kocha wa kikosi cha timu ya soka Vipers. Kwa hiyo huenda kocha huyu akatumia mbinu zake kwa ajili ya kuweza kuifunga Vipers kwa sababu anaijua in and out, yani ndani na nje. Kwa hiyo huenda akatumika kama silaha tosha ya kuweza kuiangamiza klabu ya soka ya Vipers kutokea nchini uko Uganda. Kuelekea katika mchezo huu basi, kupitia kocha huyu ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers, ambapo ikumbuke kocha huyu ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kutumia. Kwa hiyo tukienda kuangalia kwa upande wa golini, basi golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amekuwa na mfululizo mzuri wa kufanya vizuri pindi anaposimama langoni. Kwa hiyo Manula atakwenda kusimama golini. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati wa nne, fullback namba 2 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 ni Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu, nambari 6 ni Sadio Kanouté, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, basi nambari 7 ni Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Clatous Chota Chama, 11 ni Saido Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wa striker, yani mshambuliaji, atakwenda kuanza Jean Baleke. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Ye bwana, kwa kikosi hiki nenda neno la comments ka comment, je, Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.